Mtazamaji wa DTV, tuko na Baba Fahadi hapa, lakini wazo la nilimwambia yeye mwenyewe afikirie. Ulivyofikiria hebu nipe jibu ulilofikiria wewe.
Yeah. Mimi niliofikiria sana kwa wazo langu ninavyosema, tuwe pamoja, tuishi pamoja.
Kuhusu biashara.
Kuhusu biashara yangu mimi ninapotaka niuze, ilibidi ningekuwa nimepata dagaa.
Dagaa.
Dagaa, udufi, uduvi, yani uduvi ule wa kutia kama kwenye bamia.
Udufi ndo nini? Ndo nini hiyo?
Uduvi wale vidagaa vidogo.
Uduvi wale wa vidogo vidogo vile uvijui. Na hapo hapo nataka nipate dagaa wale nani kauzu.
Dagaa kauzu.
Wale pale wale niwe nikiweka hapo nyumbani, naweka kwenye vikombe na kikombe kikubwa. Kuna kikombe cha kuuza 500, kuna kikombe cha kuuza 1000 au dagaa.
Sasa hao Baba Fahadi, biashara kwa hapa nyumbani, mimi sitaki biashara kuja hapa nyumbani. Hapa wanauza wengi.
Hiyo sio kuweka nyumbani, yani kutembeza mitaani.
Dagaa.
Dagaa wale huku nauza mitaani. Itakuwaje?
Of course ni biashara ambayo, lakini yani ni ile kwamba kuwarahisishia watu kwamba badala ya kwenda madukani.
Ni biashara. Sasa kwa wasiende gengeni, si ndio? Yaani wasiende magengeni, wewe unapeleka zile biashara, si ndio?
Ndio.
Na zile gharama yake shilingi ngapi? Umepiga mahesabu, mtaji wake ni shilingi ngapi?
Kwa gharama yake zile pale, kwa kuwa mtaji nitaposemea mngenipatia hapa kama 70,000.
Wewe mwanaume, mtaji shilingi ngapi?
Sasa chagueni hiyo.
Biashara. Mimi sitaki, mimi nilikupa homework, nilimwacha wiki nzima, si ndio Adamu? Afikirie biashara, si ndio? Ehe. Hiyo biashara yako shilingi ngapi? Mtaji 70,000.
Itakuwa 70.
Umechunguza? Dagaa unaanza kuchukua shilingi ngapi? Unachanga kilo ngapi unaanza kuchukua dagaa?
Hapo nitaenda kuchukua kama kilo 7 hivi.
Kilo 7 ni shilingi ngapi?
Siwezi kujua huko anakouza mauzo ya huko, kutokana sijawahi,
Kilo moja shilingi ngapi bwana?
Kilo moja shilingi ngapi?
siwezi kufahamu maana yake mimi kweli.
Sasa Baba Fahadi, ngoja nikwambie, ngoja kwanza nisikilize. Sasa ni unasemaje 70,000 wakati nani hujachunguza? Sasa Baba Fahadi na wewe bwana, huu utandawazi bwana, maisha sasa hivi si maisha ya zamani. Ukitaka kufanya kitu, ngoja nikushauri mimi mwanao, umenielewa? Mimi nazunguka sana, nakutana na wafanya biashara wengi sana. Ukitaka kufanya biashara, cha kwanza yani fanya research na ile biashara ambayo unataka kuifanya. Umeelewa? Iangalie hiyo biashara inauzwa shilingi ngapi? Mimi nikija kuuza mtaani nauza shilingi ngapi? Faida yangu ni shilingi ngapi? Umeelewa? Ukisema 70,000 utakuta dagaa kilo 6 hiyo unaotaka wewe, utakuta ni bei hiyo 70,000. Bado hujanunua kikombe cha kupimia, bado hujanunua mifuko, bado hujanunua sijui na kutembelea haya, bado una hivyo vidagaa vingine unaitwa uduvi sijui uduvi sijui, bado hujavinunua. Haya. Kina maana hiyo biashara umeisema lakini hujaifanyia nini? Research.
Research.
Yaani hujaivavadua vizuri.
Za bado wala hiyo
Sio kuuza, huwezi kufanya biashara kabla bado hujalifanyia research. Yaani hujajua hii inagharimu shilingi ngapi na sasa 70,000 Baba Fahadi jamani. Jamani Baba Fahadi 70,000 una biashara gani ya kufanya uendelee kuishi na watoto wako 70,000 Baba Fahadi? Wewe Baba Fahadi wewe.
Hivi Bafadi, shilingi 70,000 hapa nyumbani inatumika kwa siku ngapi?
Eti 70,000 natumia kwa siku ngapi?
70. Ai, kwa muda mwingi tunatumika.
Kwa muda siku ngapi? Kwa siku imeisha kabisa unatumia.
Kwa siku natumiaga shilingi ngapi hapa nyumbani? Ya matumizi ya nyumbani.
Kwa siku mimi natumia hapa pengine shilingi 7,000 tu.
7,000. Sasa 7,000 na 70,000 siku 10 na 10 na
Ina maana 70,000 siku 10 tu. Siku 10 kamili. Si 70,000.
70,000.
7,000 mara 10 ni 70,000.
Siku 10 hapa nyumbani unaitumia 70,000. Sawa? Na maana wewe ukikomaa 70,000 siku 10 unaipata kumbe, si ndio? Umeelewa? Sasa hiyo ndugu yangu, kwa dagaa zako utaipata 70,000 kwa siku.
Ah, kwa dagaa hizo utaipata 70,000.
Ina maana kwa siku inabidi uache nyumbani 7,000 hapo, utakuwa na uwezo wa kupata 7,000.
Mimi kwa kusema ukweli wangu, unisikilize. Nachoomba nyinyi ndio mnisaidie. Kwa kuwa kwamba munipe wazo.
Tukupe wazo au
Na wazo mtaponipa, bwana tunakupa wazo. Tunataka msingi kiasi nani msingi wa kuuza. Kwa hiyo kama nataka msingi wa kuuza uze Kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, na mimi nijue kwamba pale nachokipata ndio hicho watoto wangu kinawasaidia na mimi mwenyewe nanisaidia katika maendeleo. Hilo ndio jibu langu.
Maisha yanasonga.
Mniambie hapa na mimi nijue moja kwamba nifanye maandalizi gani ya katika biashara hizo kutembeza ili kupata na mimi angalau pale cha alhamdulillah watoto wangu nao kiwasaidia nyumbani.
Sasa mimi ngoja nikupe wazo sasa.
Hilo ndo wazo nataka mniambie.
Ngoja Adamu akupe wazo hapa.
Jambo la kwanza, unajua tunaelekea kwenye Ramadhani. Sawa. Nenda kafanye research ya bidhaa ambazo zinatumika katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, kwa maana ya futari. Kaangalie nazi zinauzwa shingapi, sawa? Kaangalie mihogo inauzwa shingapi, kaangalie magimbi yanauzwa kiasi gani. Hiyo biashara unaweza ukabeba kidogo kidogo asubuhi ukatembeza watu wakanunua. Sawa. Fanyia research hivyo vitu. Sawa. Na hata kwa kipindi hiki hata kabla ya Ramadhani nazi zinaliwa kila siku, si ndio?
Ndio.
Unaweza ukachukua nazi zako ukatembeza mtaani.
Hata kiroba kile unachukua kile kiroba kifanye kila kitu sawa. Mdogo wako yuko Shukuru yule pale, ana akili ya biashara sana yule pale, umeelewa? Yule pia nilimwambia bwana, fikiria ndugu yako atafanya biashara gani. Akanipa biashara nyingi sana, umeelewa, za kufanya wewe, sawa? Lakini biashara ambayo alikupa ni moja, alikushauri ni ya kuuza nazi, ambazo hiyo inakuwa si kazi ngumu sana. Wewe ukaniambia hutaki biashara ya kufanyaje? Ya kukaa sehemu moja.
Ndio.
Yaani ya kurelax hutaki kurelax kabisa, miguu juu hutaki. Sawa, tunajua mpambanaji, nataka utembee mtaani, upite huku na huku, sawa, hakuna shida. Unaweza ukafanya hiki na hiki, umeelewa? Sasa tuwe na biashara mbili. Shukuru, unaonaje? Tufanye kitu kimoja. Tuchukue ile ya mara kwanza uliniambia ya vyombo kuchukua vitu duka la jumla unapitisha mtaani, unaikumbuka? Eh? Hivi ile inagharimu shilingi ngapi? Njoo hapa kwa Shukuru kwanza tuongee.
Naongea bila msikia.
Ah, mimi naongea ile.
Yaani ile ipo vipi? Yaani ile pale unachukua pale dukani vitu vile vinavyohitajika maduka ya reja reja, umeelewa eh?
Maduka reja reja ndio.
Pale ni duka la jumla. Mfano ukichukua katoni yako moja ya zile bigini za kuambia za gomba, shilingi 30,000. Wewe faida ya papo kwa papo unapata shilingi 7,000. Umeona? Katoni hii moja na sio ya kuchelewa.
Moja.
Umeona? Ukipita maduka yako mawili matatu, yani wewe ushamaliza.
Ushamaliza.
Kwa hiyo maana sasa kwa siku kama una uwezo wa kuuza katoni 4, niambie saba mara nne unakuja kupata ngapi?
Hela nyingi.
Umeona?
28, 28.
24, 24,
28.
28, 28.
28,000.
Umeona? Kwa hiyo ni hela ambayo ni ya haraka haraka, ni ya papo kwa papo siku hiyo faida.
Kwa siku hiyo faida hiyo.
Yaani hiyo 28 hata useme kwamba walau hata siku mbili.
Kama una uwezo wa kuuza kwa siku katoni 4.
Yaani hata mbili tu.
Sasa
Sasa kama pale nyewe mnaenda kununua nini na nini na nini na nipe dukani.
sasa mfano pale dukani wewe unaenda kuchukua zile Big G, angalia simu nyuma, na unachukua unachanganya. Mfano uwezo ukachukua Big G pekee.
Big G sijui makarafuu yale sijui nini.
Hizo hapana hizo. Hizo hapana. Unachukua na hizi pipi. Umeona? Labda unachanganya na mifuko. Umeona? Inakuwa kama duka lako lipo mgongoni. Si umeelewa? Duka lako lipo mgongoni. Kwa sababu mimi biashara niisha kuifanya na ninajua hasara yake ipo vipi na faida yake ipo vipi. Na ile sio kila siku utembelee sehemu moja, hapana. Leo umeingia hivi, kesho unaingia hivi, kesho kutwa unaingia hivi, kesho kutwa unaingia hivi. Na muda wa kupumzika unao mwingi tu na mkubwa mno. Kwa sababu mfano umetoka saa 12 hapa, sababu ile unabidi uwahi saa 12 ushaingia zako madukani, kwa sababu ukichelewa wenzio washakuwahi.
Ushakuwa
Ehe, ukichelewa tu wenzio washakuwahi. Kwa hiyo ukiingia zako kule mapema tu, wewe usharudi zako nyumbani. Umeona? Na unakuta kila siku unajenga nini? Wateja wapya. Mfano leo upo na kitu fulani, kesho bwana siku fulani naomba niletee kitu fulani bwana. Mtu anakuorozeshea tu, unachukua na namba yake ya simu bwana, oya vipi? Leo nikuletee nini na nini? Leo niletee kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Kwa sababu pale unajua kabisa kusema hapa gharama yake ishakuwa shilingi ngapi, kule naenda kuingiza faida kiasi fulani.
Kiasi fulani.
Umeona? Ndio biashara ambayo niliona mimi nifanye, kwa sababu sitaki ile ya kukaa pamoja. Niliona tuifanye hiyo ya kutembea, ili mradi yeye ni yeye anakuwa na muda mzuri tu wa kukaa wapi?
Hii ya kutembea kutembea.
Nyumbani wa kurelax. Sababu akishaingia zake kule, akisharudi saa 6, saa 7, saa 8.
Ana relax nyumbani.
Anarudi nyumbani kama anaendelea na masuala yake ya fagio anaendelea nayo.
Anarudi. Anaendelea na swala fagio, anaendelea. Na ile sio kusema ufanye kila siku. Siku nasema bwana mimi leo napumzika. Huko hela kula unayo. Ule msingi unabaki pale pale. Faida yako unayo. Sio, umeelewa? Msingi ule unabaki pale pale. Yaani unachokula ni faida yako. Sasa niambie umeingiza 28,000 kwa siku ni faida. Kwa siku wewe unakula
Hapo ukitoatoa nauli tuseme kwa siku kama 20,000 kila siku.
tufanye 20,000 kwa kila siku.
Kila siku. Kwa mwezi unajua shilingi ngapi? Una 600,000. Unamshinda mpaka ambaye mtu anafanya kazi serikalini.
Cha msingi ile ni kujituma tu na kuacha uvivu.
Kujitoa.
Kujitoa. Sababu ile siku leo unaingia hivi, kesho unaingia hivi, kesho kutwa unaingia hivi.
Kesho hivi. Na unaenda chaka chaka tu chaka.
Chaka tu chaka.
Sehemu ambazo unajua hawa watu maduka ya jumla kupata hakuna.
Huku maduka jumla huku hakuna. Umeona? Na hata kama unasema kuna maduka jumla, watu wanachukua tu, wakisha kuzoea wanachukua. Ila unaweza ukaenda duka moja wakachukua mtu pakti 5 6. Sasa niambie pakti 5 6 katika katoni moja, ina maana wewe unabaki na pakti 5 tu. Umeona? Au 6. Ina maana ukienda duka la pili. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Kwa ina maana hiyo kama kwenye kuanzia inabidi iwe shilingi ngapi ngapi? Yaani tunasema hapo unaanzia mtaji ambao unajua bwana huu itakuwa ni shilingi ngapi tunasema.
Hapo kwenye kuanzia hapo maximum piga mahesabu ya haraka haraka kwa sababu inatazamika na tuanze na katoni ngapi. Kwa sababu tukisema tuanze na katoni labda 6, huyu aseme siku mimi nibebe katoni 3 na mimi katoni 3. Ina maana ukipiga 30 mara 6 hapo 180,000.
180,000.
Laki na themanini.
Umeona? Hapo hujachanganya na vile vitu vingine vingine.
Vingine vingine.
Kwa hiyo inagonga kama kwenye 200,000 huko na umeona. Kwa hiyo iko hivyo. Sababu siku najaribu kubeba katoni 3. Wewe katoni 3, mimi katoni 3. Tunaingia. Alafu naangalia. Je, zimetembea katoni ngapi? Kwa hiyo siku kama unaona kwa siku una uwezo kuuza katoni zote 3, basi unabeba na akiba. Umeona? Unabeba na akiba katoni 1 kwa 4. Umeona?
Sasa mimi naona mwanze na katoni mbili mbili. Si ndio?
Kwa kuwa
Kwa kuanza mwanze na katoni mbili mbili.
Mbili mbili.
Hizi mbili zitanunua mwenzake. Si ndio? Mwanze na katoni mbili mbili ambao naona itakuwa ni nzuri. Kwenye katoni mbili mtabeba labda katoni mbili ni shilingi ngapi jumla damu?
Katoni moja shilingi ngapi?
Katoni moja 30,000.
30 mara 4.
130,000. Hiyo katoni moja imebeba nini na nini?
Yaani hiyo katoni moja nazungumzia mimi ni Big G za Gomba. Hizo Gomba ni yani ni biashara ambayo ni mzuri kwa sababu nishaifanya si chini ya miezi 10. Umeona? Na mambo yakawa yanaenda vizuri tu. Big G. Sasa zile pale huwezi kubeba Gomba peke yake. Ndio maana nikakwambia katoni unaweza ukachukua katoni 3. Ina maana katoni 2 unaweza ukachukua Gomba kwa sababu Gomba ndo zinanunulika sana. Katoni 2 unaweza ukachukua Gomba, katoni 1 unachanganya. Sio, umeelewa?
Ya vitu tofauti tofauti.
Big G zingine. Kuna Big Boss, kuna minti zile, kuna nini?
Kwenye mimi mtakuwa mnauza tu Big G basi.
Big G na vitu vingine unachanganya humu pipi pipi nini? Umeona? Ndio maana nikakwambia kama kwa Big G, yani zile carton, Big G ni ambazo zinazouzika. Hivyo vitu vingine hivyo pipi pipi nini ni ziada. Umeona? Mfano mwingine hizo pipi pipi atakuagizia bwana mimi nataka uniletee pipi fulani, pipi fulani. Ina maana wakati huo ushapeleka nini? Zile pale Big G zile. Umeona? Atakwambia bwana siku fulani naomba niletee pipi aina fulani. Niletee vitu fulani. Ina maana duka lako mgongoni kwako. Sasa ile pale kadri siku unavyoendelea, kuna mwingine anakuambia bwana mimi nataka uniletee na kitu fulani na kitu fulani. Ina maana kila siku unazidi kutengeneza nini? Soko lako. Sio, umenielewa?
Sasa Baba Fadi umeelewa?
Njoo.
Ushaelewa? Njoo huku kwanza. Shazoea mafagio yake mnamchanganya, mnajua Baba Fadi. Shazoea mafagio yake mnamchanganya mzee kabisa. Umeelewa?
Nishaelewa na nishasikia.
Umeelewa? Kwa maana hapo utakuwa na opportunity. Wewe unamfanyaje huyo mtoto? Mwamshe. Hebu mpeke kwa mama hapo. Amchukue. We nini? Unataka nao ujiwe? Unataka kufanya biashara gani? Niambie. Tunataka kufanya biashara gani?
Watakuwa unalia tu. Utakuwa nakulipa mwisho wa mwezi, wewe unalia tu. Umeelewa sasa Baba Fadi? Sasa hapo utakuwa unapata muda na wewe wa kurudi wa kutengeneza bidhaa zako, labda tuseme wanasema hizi nini hizi nini fagio fagio sijui nini, sawa, unaenda mnauza. Kikubwa yatoka yote, tuombe Mungu afungue milango ya riziki. Biashara ni kuanza, na unavyoanza unategemea, kila mtu anaanza biashara anategemea faida kubwa kupata kwenye biashara yake. Kikubwa kaa na mdogo wako mshirikiane, kwa sababu sasa hivi nataka tufanye kitu ambacho ubadilishe. Unaona ndani kwako hakuna kochi, hakuna chochote. Wewe uamini Mungu anaweza kafungua milango ya riziki kwenye biashara yako, kanunua kochi, ukanunulia wanao TV, ukafungua na vitu vingine vingine na vingine. Mungu akafungua milango ya riziki, sawa?
Sawa.
Mwezi wa Ramadhani ukija, wakati mnauza biashara hii, kwenye hii biashara mkapata hata faida, mkawa mnanunua vinazi, mnanunua ni bwana wewe tembeza hii, mimi nitembeze hii. Maisha ni kushirikiana.
Na kingine, kwa sababu Bafadi tuliwahi kumuuliza siku moja akasema biashara zaidi ya mafagio hakuwahi kufanya nyingine.
Umeelewa? Hajawahi kufanya nyingine.
Kwa hiyo hapo ukishirikiana na Shukuru ina maana utapata uzoefu mwingine wa kufanya biashara zingine.
Shukuru. Mwingine kufanya biashara nyingine. Umeelewa? Mama muache na biashara yake, usimuingilie kabisa. Wala mia yake ya nani wala usiingie. Wala usimuulize leo umeingiza shilingi ngapi. Umeelewa?
Mimi hata siku moja sijawahi kumuuliza habari kama hizi hapo.
Usije ukamuuliza umeingiza shilingi ngapi, sawa?
Yeye mwenyewe kauza uza karanga, kauza nini, sijamuuliza kwamba umeingiza shilingi ngapi au umepata shilingi ngapi, hata sijamuuliza.
Hamna shida. Kwa ndo hicho. Sasa mimi leo nitakabidhi 200, wanasema 200,000. 200,000 kama na 10 hivi. 10,000 nitafanya kama nauli za kwenda kuulizia ulizia vitu vingine, umeelewa? Hakikisha mnachukua mzigo na Mungu awabariki, afungulie milango ya riziki. Mkianza biashara yenu Mungu alete baraka tele kwa biashara yenu, sawa?
Sawa sawa.
Mimi natamani kuona kesho na kesho kutwa Baba Fadi anaendelea. Sipendi kukuona eti leo unabeba mchanga huko umeenda nyumba fulani unajaza kifusi sijui cha mchanga. Hakuna. Watu wakuone huko tofauti na zile kazi unazozifanya kila siku. Umeelewa? Hayo ndo anaitwa manini? Mabadiliko. Sawa eh?
Sawa.
Yani mtu akuone kila siku umebadilika. Sio kila siku unakuona kazi moja tu, hii kazi hii kazi hii. Yaani umebadilika leo Baba Fadi leo mbona tumuoni sana? Shangaa mtu umepotea hapa, unaondoka asubuhi saa 12, unarudi hapa saa 2 saa 3. Kazi zinaendelea, umeelewa?
Endelea. Basi.
Kwa nyie mtapima jinsi gani ya kuanza biashara yenu, imradi tu maisha mengine yaende. Naomba muwe mnashirikiana. Pesa, unaona hizi pesa? Hizi pesa huwa zinagombanisha sana watu. Umeelewa?
Ndio,
Umeelewa? Mimi najua nimeshatoka huko kwa ajili ya hizi. Kwa hiyo leo mimi, wewe na huyo si mdogo wako, mimi napenda nyie, kitachowachanganisha nyie ni kifo tu. Umeelewa? Kama alivyokuwa anakusupport hapa kuanzia mara ya kwanza, anakusaidia kama ndugu yake, tumesimama naye mpaka ujenzi umeisha. Kilichobakia sasa hivi ni kufanya biashara, kuangalia kulea familia. Kesho na kesho kutwa wewe haupo, hata kusaidia ni huyu ndugu yako. Anko mmoja akimwona anaumwa, yeye kama ana pesa hawezi kuacha kwenda kumpeleka wapi? Hospitalini. Unaelewa?
Bwana mimi nafanya haya kwa ajili ya wao. Umenielewa eh? Mimi sio kusema labda nina ziki, kusema labda sijui nashindwa kufanya biashara mimi mwenyewe na nini, hapana. Mimi mwenyewe na shughuli zangu.
Naelewa uliniambia.
Sometime moja ndo kama hivyo naondoka na kazi zangu, lakini nimeamua kujichukua ile jukumu kwa ajili ya nani? Ya kwa wewe.
Yake.
Mimi nilifikia hatua mpaka jana nikamwambia, basi wewe kama huiwezi biashara hiyo nani, basi mimi nina uwezo wa kuifanya biashara nikakuletea wewe kila siku shilingi 6,000 wewe ya kula. Nina uwezo huo, nikaifanya ile biashara na nikakuletea kila siku wewe shilingi 6,000 ya kula. Kwa sababu mimi najua hizi hela nimekabidhiwa ni kwa ajili ya nini?
Yeah.
Ya familia. Umeona? So kusema eti mimi nataka nifanye hivi sijui kwa ajili ya nini nini. Tena tunaongea kwa sauti kubwa hapo na Mama Fadi huo unisikie. Maana mimi maneno maneno huwaga sipendagi sometime moja. Umeona? Mimi mwenyewe uwezo wa kujikizi tu maisha yangu ninao. Sifanyi hivi kwa ajili ya mimi, nafanya hivi kwa ajili yenu nyinyi. Umeona? Sasa sio baadaye tena maneno maneno sijui hivi na hivi hivi na hivi, mimi hilo swala sitaki kiukweli.
Haifai, itakuwa haifai.
Ehe.
Na mimi nimewambia kinachogombanisha ndugu siku zote Ni pesa na mali. Unaelewa? Ndio ndugu kinachowagombanisha. Sasa nyinyi kama mmeamua mfanye biashara, fanyeni biashara. Maisha yasonge. Mlee familia yenu. Una familia kubwa inakutegemea. Una watoto wengi Baba Fadi, una watoto takriban 5, juu 6. Watoto 6 sijui hapa. Wote wako wewe Baba Fadi. Sasa hapa inabidi wewe upambane, upambane kweli kweli kutafuta maisha, ili maisha yasonge. Umeelewa? Sawa eh? Ndio maana Mama Fadi naye, Mama Fadi umenielewa eh? Umemsikia nashukuru eh? Kwa hiyo hizi binadamu maneno yapo. Kana binadamu hakosi cha kusema. Umeelewa? Lakini tu na wewe kuwa mvumilivu, shukuru basi. Atasema lakini wewe endelea kufanya kazi. Mtu akiona anakunani sana wewe niambie bwana Fabi. Tujasema sio kuingilia yeye, wao ni si ndugu, wao watajua wenyewe kufanya.
Yaani unasikia Mama Fadi? Jambo la kwanza tumeambiwa biashara yako asiingilie kabisa.
Kwa na wao ndio maana nikaja nikakuita na wewe.
Lakini kingine sasa, hawa hapa tunataka wafanye biashara ya pamoja ili tu Baba Fadi apate uzoefu wa biashara nyingine.
Uzoefu wa biashara.
Kwa sababu tulimpa biashara ile ya kwanza ya mafagio haikuendelea.
Umeelewa? Ipo inaendelea nayo mafagio.
Bado anaendelea nayo.
Yapo mafagio. Kwa ina maana hapa cha msingi tunamtengenezea experience ya kufanya biashara nyingine nyingi. Kwa hiyo utakuwa unazunguka. Kesho na kesho kutwa unaona biashara. Unapoenda mtaani, unapozunguka mtaani unafanya biashara, unakutana na fursa nyingi. Unaona waha wale wanaotembeza vyombo. Si unawajua wale mtaani, si ndio?
Nawajua.
Si wanakujaga mpaka hapa kwako?
Nawajua. Wanakuja. Wanauza uzuri.
Sasa walianzaje hiyo kuuza? Hivyo hivyo kidogo kidogo, kamwona mwenzake kachukua matenga, kachukua manini, anapeleka na anauza. Sasa wewe kesho ukiwa unaenda kufanya kununua vitu vyenu, unaenda wewe na nashukuru. Sawa. Na huyu mama atakiwa aende kesho akanunue nini? Vitu vyake, vifaa vya kununua vitu vyake. Sawa. Kwa hiyo mtaongozana wote, mtaenda, huyu mama ananunua vitu vyake, akisha umemnunulia vitu vyake anavyovitaka kwa hela yake, anarudi nyumbani anafanya biashara yake, na nyinyi mnanunua vitu vyenu. Asubuhi kikucha kila mtu anaenda kuhangaika kwenye maisha. Jioni ndo kunakuja mahesabu na nyumbani ndo maisha yanatakiwa yaende. Maisha yanapoenda yanakuwa ni magumu sana, Baba Fadi. Unaelewa? Kwa hiyo chochote tunachokipata sasa hivi ni kwa ajili yenu, maisha yenu nyie na kesho. Hatujui Mungu ametupangia nini. Kesho na kesho kutwa mimi naweza kukuta nimeondoka mapema. Msaada tena ndio utoa wapi? Umeelewa? Sababu kuna kesho na kesho kutwa, ghafla tunadondoka na kufa. Msaada mnaotoa wapi tena mwingine? Mpaka binadamu aje kumsaidia tena ni leo na leo tena. Sio leo. Kwa hiyo ina maana hapa sasa hivi ikiwezekana kumsaidia sasa hivi tusapotiane, maisha mengine yaende. Shukuru. Hela hii. Hii ni 210,000. Sawa?
2 ni 10.
210,000.
Haya tu hesabu.
Hesabu. Shukuru hata mimi uniamini. Bosi wangu.
Hai babu. Mwisho wa siku hapo unakuja kupigwa mchanganuo hapa
Hata mimi uniamini. Au utaniambia vitu mlivyonunua, biashara mkianza.
9. Yes.
Mkianza biashara mtaniambia. Hiyo 10,000 kwa ajili ya kesho nani? Kesho tu. Kwa leo mnaenda kununua kabisa.
Kesho vitu baadaye jioni hapo, kesho business inaanza.
Kesho business.
Sasa wewe ukae na hela mtaani ndugu yangu bila kuuliza inaweza ikatokea tukio huko.
Hasira sana.
Unakuta wana hela nayo.
Kwa hiyo maana hapa tukiondoka na nyinyi mnaondoka. Haya, mtazamaji wa DTV, naona tuishie hapa. Tumeshaongea mambo mengi sana na Baba Fadi na Mama Fadi, tumeongea tumeafikiana, lakini yote kwa yote tunawashukuru kwa wote ambao wanaendelea kusupport hii familia. Tuiombee heri, naanza biashara sasa, tuiombee heri na baraka tele, mradi tu wanapoanza biashara yao Mungu azidi kuwafanikisha, kuongezea zaidi kipato, na Mungu awabariki wote ambao wanaenda kuisupport hii familia. Naamini hii hata mimi nafsi yangu sasa hivi kidogo imekuwa imenyooka. Sasa kesho
Kwanza muulize shughuli. Leo muulize wana shughuli zako zile vipi?
Shughuli zako shughuli zetu hizo unazifanya zingine.
Hizi za fagio au?
Hizo nyingine unazozifanya. Saidia mafundi.
Sababu sisi tunataka tuanze biashara.
Kwa kuwa za kule kwa leo hizo kule.
Amaliza leo.
Leo ndio nitakuwa.
Sasa hivi uende na baba nani na Shukuru ukaone anaponunulia production, kuna kesho na kesho kwa huyu anaumwa, kesho anakuagiza nenda ka sehemu fulani kanunue nani mzigo, si ndio Shukuru? Eh. Yaani inabidi sasa hivi ukitoka Shukuru akitoka kununua bidhaa, akitoka kwenda kununua bidhaa, uangalie maduka yote Shukuru ambayo ananunua bidhaa. Kesho na kesho kutwa huyu anaumwa, akwambia kakaangu mimi naumwa bwana, nenda wewe.
Unaweza kwenda peke yako.
Unaenda peke yako.
Sawa.
Mzee usijiweke nyuma nyuma kama nani.
Sawa sawa. Ah, mimi sijiweki nyuma nyuma.
Baba Fadi.
Mimi sijiweki nyuma nyuma.
Sababu umesikia?
Na mke wa pili nataka nikutafutie Baba Fadi kweli.
Sababu huku tunaingia huku kwenye biashara.
Eh.
Sasa huku tena wewe inabidi uachane nao.
Wachane napo eh. Ufocus na huku kwa sababu huku utakupa hela sana.
Sasa ndio maana nikakuuliza hivyo makusudi. Je, huko katika kazi zako vipi? Kama unaona kazi zako bado unaendelea nazo, unipe jibu. Kama mimi nijue niingia mzigoni mwenyewe, wewe mpaka umalize shughuli zako, baridi. Sababu kuna kesho na kesho kutwa wewe mwenyewe baadaye nikakuachia msingi wako na mimi nikaendelea na biashara zangu. Acha.
Umeelewa?
Basi itabidi twende.
Eh. Ndio hivyo, fanya hivyo. Mvua inanyesha, ngoja tuondoke haraka. Tuje tukanyeshewa kule na mvua tunakwenda ni mbali.
Mvua ndio anakuja.
Mtazamaji wa DTV, nadhani tumemsikia Baba Fadi, tumemsikia Shukuru, tumemsikia mama hapa. Niwatoe shukrani wote ambao wanaendelea kusupport kupitia DTV. Nitakuachia leo umeme hapa shilingi 5,000 ununue umeme, sawa? Mungu aendelee kubariki watu wote ambao wanatusupport kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Isaac. Until